Karibu katika chaneli yetu ya Fahari TV. Kwa wakati huu na kuelezea mambo 10 ya kufanya baada ya kubaini umesalitiwa na mpenzi wako. Lakini nakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama kengele ku turn on notification. Vile vile unaweza kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Katika maisha ya kimapenzi hakuna kitu kinachouma kama kusalitiwa. Tena kusalitiwa kunakouma zaidi ni pale ambapo unapobaini mpenzi wako amempa penzi mtu unayemjua, alafu ukijilinganisha wewe na huyo aliyepewa unashindwa kuelewa kilichomshawishi mpenzi wako huyo kufanya hivyo. Lakini licha ya kwamba usaliti si kitu kizuri, watu wamekuwa wakisalitiana tena sana tu. Inafikia wakati unashindwa kuamini kama yupo mtu ambaye hajawahi kumsaliti mpenzi wake. Niseme tu kwamba wapo wachache waliotulia, ila asilimia kubwa ya walio kwenye uhusiano na mahusiano ni wasaliti. Hata tafiti zimethibitisha hilo. Kama hali yenyewe iko hivyo, cha kujiuliza ni kwamba unapobaini mpenzi wako akakusaliti, ni kipi unachotakiwa kufanya? Je, ni kuamua kunywa sumu kama ambavyo amekuwa akifanya wengine? Sidhani kama huo ni uamuzi sahihi, na mimi sikushauri hivyo kabisa. Jambo la kwanza la kufanya baada ya kugundua mpenzi wako amekusaliti ni kukubaliana na kilichotokea. Kama akishakusaliti ni tukio ambalo limetokea na haliwezi kufutika. Kubali kwamba umetendwa, huzunika, lakini mwisho liache lipite ili uweze kujipanga upya. Jambo la pili, usijilaumu. Wapo ambao wakishasalitiwa hujuta kukubali kuingia kwenye uhusiano na watu waliowatenda. Utamsikia mtu akisema, najuta kumkubalia hawe mpenzi wangu. Kujilaumu kwa namna hiyo hakutakiwi, kwani kuna kufanya uzidi kunyong'onyea. Jambo la tatu, jitoe. Jifanye kama vile aliyesalitiwa sio wewe bali ni rafiki yako, kisha jiulize ungelimshauri nini. Ushauri ambao ungempatia basi uchukue kisha ufanyie kazi kwa upande wako. Jambo la nne, pima ulivyoathirika. Je, kitendo cha mpenzi wako kukusaliti kimeukosesha imani juu yake? Kama ni hivyo, unadhani una sababu ya kuendelea kuwa naye au unahisi madhara aliyokupatia huwezi kuvumilia? Jambo la tano, mpasulie ukweli. Kwa vyovyote utakavyoamua ni lazima umweleze juu namna alivyokuumiza kwa usaliti wake. Hata kama utampa nafasi nyingine, lazima ajue jinsi alivyokuumiza ili iwe changamoto kwake. Jambo la sita, chunguza kwa nini kakusaliti. Usiliache likapita hivi hivi. Unatakiwa kujua sababu ya yeye kukusaliti. Je, kuna ambacho alikikosa kwako au ni tamaa zake tu? Jibu atakalolipata litakusaidia katika maisha yako ya kimapenzi. Jambo la saba, usikubali akulainishe. Huenda huyo mpenzi wako ni msanii na anaweza kukulainisha kwa maneno ambayo yanaweza kukufanya ukalichukulia tukio hilo kiurahisi. Kuwa na msimamo na elezea hisia zako kwa uwazi. Jambo la nane, amua kusuka au kunyoa. Likishatokea hilo, jaribu kuzungumza na moyo wako. Uamuzi wa kuendelea kuwa naye au kumuacha uuchukue bila shinikizo. Hata kama kakuumiza, kama unadhani unaweza kumpa nafasi nyingine, mpe ili usije ukajuta baadaye kwa kumkosa. Lakini kama unaona moyo wako unamkataa, muache. Jambo la tisa, msamehe. Kwa uamuzi wowote utakaochukua ni lazima uwe tayari kumsamehe ili kuliondoa dukuduku lako rohoni. Kutokumsamehe kunaweza kukufanya ukawa unaumia kila wakati na kukosa amani. Jambo la 10 na la mwisho, iwe fundisho kwako. Chukulia tukio hilo kama fundisho kwako. Huenda wewe ndio uliyechangia kusalitiwa. Kama ni hivyo, badilika ili asije akakukuta kama hayo utakapokuwa na mtu mwingine. Pia kama kusalitiwa kumetokea na kutoridhika kwa mpenzi wako, kuwa makini wakati wa kuchagua mwingine wa kuwa naye.
Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, na kukumbusha kusubscribe katika channel hii kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Halikadhalika pia usisahau kulike, comment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahali Media na kutazama Fahali TV.